Mwalimu. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga na tumeongozana na mtumishi. Karibu, jitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni furaha lakini pia ni amani kuwepo tena katika hizi studio za Tunduma NLC FM. Kwa wasikilizaji wetu, mnaweza pia kutupata online kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV, Ebeneza ile ya Kiswahili. Na kwa kufanya hivyo basi utapata mafundisho na mahubiri ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha mahali hapa. Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo, mimi ni mwalimu. Somo la leo ni mzaliwa wa kwanza amebeba baraka za wengine. Mzaliwa wa kwanza amebeba baraka za wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya jambo ambalo unahitaji msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji kujua ni vile jinsi ambavyo mzaliwa wa kwanza jinsi alivyo. Tunapozungumza mzaliwa wa kwanza ni kwamba tunazungumza matokeo ya mtoto wa kwanza, na kwa sababu mtoto wa kwanza ni lango. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye hujaoa, wewe ambaye hujaolewa, wewe ambaye una watoto, wewe ambaye wewe ndo mzaliwa wa kwanza, somo hili linakuhusu sana, kwa sababu ni matokeo ya jinsi ambavyo ilivyo, kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba baraka za wengine. Mwingine anaweza kusema, mwalimu, ikoje? Ni kwamba kati ya kitu ambacho unahitaji kujua ni kwamba Mungu jinsi ambavyo aliumba mfumo wa mwanadamu, ni kwamba kuna matokeo ambayo unahitaji kujua juu ya mtoto wa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni kwamba ana vitu vingi ambavyo asipokaa sawa ni kwamba unashangaa kuna matokeo ambayo yanakuja ndani yake. Mzaliwa wa kwanza miungu inamng'ang'ania immiliki, lakini pia na Mungu anataka kumumiliki. Kwa hiyo ukishaona na ukajua hicho, ni kwamba kuna matokeo fulani ambayo utaona namna ambavyo ilivyo. Na ndo maana mzaliwa wa kwanza akiharibika, ni kwamba uwe na uhakika hata kama na watoto 12, hata kama na watoto 20, hata kama na watoto 8, hata kama na watoto 6, chunga sana mzaliwa wa kwanza. Akiharibika ni kwamba miungu ikimvaa hana kwa kukwepa, kwa sababu matokeo yake ni kwamba ni matokeo ambayo si mazuri kwake, lakini pia kwa sababu ndani yake amebeba hatima ya maisha ya wengine. Kwa hiyo shetani atataka kummiliki ambaye wanaoungana naye kummiliki yule mtoto ni kwamba ni miungu. Na ndiyo maana mtoto wa kwanza unajishangaa ana vita kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu, kila chochote kinataka kitawale, kikisha tawala hao wengine hawasumbui. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa kwamba hiki kitu nataka tupite kwenye mtiririko wa neno la Mungu ili uweze kujua zaidi jinsi ambavyo navyosema. Mwanzo 25 ule mstari wa 31, lakini pia tutaruka tutasoma na 33 na 34.
Ili ujue hiki ambacho cha mzaliwa wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Yakobo akamwambia kwanza, niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia uamuzi Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala. Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo cheki kilichokuwepo hapa ni kwamba wakati adui anang'ang'ana juu ya habari ya Esau, Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, Yakobo alifuata. Kwa hiyo kitu kilichotokea hapa ni kwamba Yakobo kwenye Mwanzo 25:31 anasema Yakobo akamwambia kwanza, niuzie leo haki ya mzaliwa wa kwanza. Kitendo cha Yakobo kumwambia niuzie leo haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kuna haki ambayo ukiipoteza wewe mzaliwa wa kwanza, ni kwamba ni kazi sana kuikomboa, kwa sababu miungu inang'ang'ania ikumiliki, lakini pia Mungu anataka akumiliki, kwa sababu ukiwa mzaliwa wa kwanza wewe ni lango. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati 33 neno la Mungu linasema Yakobo akamwambia uniapie kwanza. Hapo ameshika chakula, hapo ameshika na dengu, chakula ambacho kimepika vizuri. Anamwambia mdogo wake uniapie, yani ufanye kuapa kwamba sasa si chochote. Unaona Yakobo kinachotokea kwa Esau, anamwambia kwani uzaliwa wa kwanza una shida gani? Kwa sababu hapo unaweza ukasoma kuanzia Mwanzo 25 ule mstari wa 31 ukafika mpaka kule chini, ili kuweze kukupa matokeo ambayo yanayoendelea. Kwa huyu akaanza kumwambia kwamba mimi si chochote, kwa sababu kwani nikikupa we acha tu Yakobo nipe chakula hicho, alafu kwani hakuna shida, basi wewe ndiwe mzaliwa wa kwanza. Ndio maana unaona jina la Esau halisikiki. Kwa nini? Aliuza uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo ambaye ni Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Huoni kwenye neno likisema kwamba Yakobo, huoni kwenye neno likisema Esau, lakini neno linasema Israeli. Unaenda Israeli, unaenda wapi? Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa ni haki ya Yakobo, ilikuwa ni haki ya Esau. Kwa hiyo ikabaki haki ya Israeli ambaye ni Yakobo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yule akasema, mimi acheni tu nipe mkate na chakula cha dengu nile. Akala, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kumbuka tupo kwenye neno la mzaliwa wa kwanza, ndiyo kichwa cha somo. Mzaliwa wa kwanza ni kwamba ndani yake ni kwamba wewe uliokoka, wewe ambaye hujaokoka, lakini ni mazingira ambayo yapo, yule mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba upako. Mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba hatima yako. Kwa hiyo yule akiokoka ni kwamba ninyi ni rahisi hata kuokoka. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza akifanya vibaya, uwe na uhakika familia 90% inafanya vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wamemuwahi mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakiwahi mzaliwa wa kwanza, ni kwamba kitakachoanza kuzaliwa kwa wengine ni kwamba ni kile cha mzaliwa wa kwanza. Mwingine hawezi kunielewa. Mtoto wa kwanza akiacha shule au akizaa nyumbani, uwe na uhakika na wanaokuja na wao wanategemea kwanza kuzaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu wanapita kwenye lango la miungu ambayo tayari wameshakabwa, ni kwamba hawana namna ambavyo wanaweza kuwa. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji kuomba kama mwana wa Mungu, unahitaji kuombea ni yule mzaliwa wa kwanza, kwa sababu hatima yake ndiyo inategemea maisha yenu, hata kama mko nane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikiweje, lakini yule ana nafasi kubwa, ana nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kila mmoja anataka muhai. Ndiyo maana unaona hapa Esau hasikiki, anayesikika ni Israeli. Kwa nini? Aliuza uzaliwa wake wa kwanza na hakujua kama uzaliwa ule wa kwanza ni kwamba una vision, una vitu vikubwa, una vita ambavyo vya kuwasaidia wadogo zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo unahitaji kujua Kutoka 4 ule mstari wa 22. Kutoka 4 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, mimi mzaliwa wa kwanza. Huyo ni Mungu anamwambia Farao ambaye alikuwa ni mfalme wa Misri. Anamwambia hao watu ambaye anamsema ni Israeli, hamsemi Yakobo, anamsema Israeli, hamsemi Esau, anamsema Israeli. Anasema hao Israeli ni wanangu mimi, mzaliwa wa kwanza. Anamsema Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Israeli jinsi ambavyo amebeba hatima ya mzaliwa wa kwanza ni kwamba ndani yake Mungu anasema. Kwa hiyo hamuoni Esau, anamuona Israeli. Anasema Farao, waruhusu hao watu waweze kuondoka, maana usipowaruhusu ni kwamba kitakachokuja kwako ni kwamba huyo, kumbuka kwangu mimi, Mungu anasema huyo ndiye mzaliwa wangu wa kwanza, Yakobo ambaye ni Israeli. Esau ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza huoni akizungumzwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya mzaliwa wa kwanza ndiye ambayo yanahitaji kuyatengeneza ili hatima aliyobeba aweze kubeba hatima ambayo inaweza ikawasaidia wale wadogo zake. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza Tunduma FM, wewe unayenitazama Ebeneza TV, unahitaji kujua hiki kitu. Usipojua hiki kitu ni kwamba ndani yako kitakuletea shida, kwa sababu unahitaji kuombea kama ni mtoto wako mzaliwa wa kwanza, kama ni kaka yako au dada yako ni mzaliwa wa kwanza, unahitaji kumwombea kwa sababu ndani yake Shetani alitengeneza dengu, Shetani alitengeneza vita ambavyo vilimfanya baba yake ambaye ni Isaka anaenda kumbariki, anakuta ameshambariki Yakobo, lakini chanzo chake alikuwa amepoteza kwenye chakula cha dengu, amepoteza kwenye chakula ambacho ni mikate na dengu. Kwa nini? Ndipo alipopoteza. Kwa hiyo hata baba yake Isaka Anavyotaka kumbariki ni kwamba akajishangaa anambariki Israeli, anambariki Yakobo badala ya kumbariki Esau. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tayari alishauza uzaliwa wake wa kwanza. Wakati ameuza uzaliwa wake wa kwanza, kwa hiyo vision au upako au matokeo, kwa hiyo ikabidi atwishwe Yakobo, atwishwe Israeli, kwa sababu ndiye mzaliwa wa kwanza, ndiye Mungu akicheki, kwa sababu anacheki mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Esau aliuza mwenyewe kwa chakula cha dengu, na akasema, kwani uzaliwa wa kwanza ni nini? Bora nikuachie. Na yule akamwambia, Israeli akamwambia niapie, na akaapa. Alivyoapa, ghafla alianza kutembea maisha ambayo anahitaji mdogo wake Israeli ambariki. Kwa maana hii ni kwamba kile alichoweka Mungu kwa Esau kikawa kimetoka na hakiwezi kuendelea, kwa kuwa ndani yake ni kwamba kimebeba matokeo ambayo ya mzaliwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ndicho kimebeba. Kwa hiyo Yakobo, ndio maana Mungu anasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli hasemi Esau, anasema Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ndicho anachoona, kwa kuwa tayari Israeli ndiye ambaye amekuwa mzaliwa wa kwanza kwa kuuziwa na kaka yake, na kaka yake akasarau, akasema, kwani nini uzaliwa wa kwanza? Kwani nini? We nipeni hicho chakula nile, alafu mambo mengine yaishe. Kumbe anauza kitu kikubwa, kumbe anauza baraka kubwa, kumbe anauza kitu ambacho kina matokeo sana mazuri, hasa kwenye kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu wangapi ambao wamezarauliwa? Siwezi kujua umeuza uzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu kwenye uzaliwa wa kwanza ni kwamba shetani akikuwahi, uwe na uhakika kila mmoja ambaye ni mdogo wako, nimesema 90% watafuata kaka anafanya nini au dada wa kwanza anafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu ana haki ambazo amepewa na Mungu, ana baraka ambazo amepewa na Mungu ili aweze kuongoza kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akifeli ni kwamba amefeli na mpango mzima wa familia.
Amen.
Akifeli wa kwanza, kama mko 12 ndani, ni kwamba amefelisha na wengine wale 11 wote wanafeli. Kwa nini? Miungu imemkamata. Kwa hiyo kimkamata ni kwamba ndani yako uwe na uhakika. Nilisema kwamba kama hatasoma shule atakataa wa kwanza, utashangaa na wa pili na anakataa. Kwa nini? Kwa sababu yule wa kwanza ndiye lango, mwingine haelewi. Kutoka 11 ule mstari wa 5 na wa 6. Kutoka 11 ule mstari wa 11, wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, na mzaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyu kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anasema juu ya habari ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yakobo, wakati anataka wavushe ambaye ni mzaliwa wa kwanza ni Israeli, anataka kuwavusha, ni kwamba cheki alichokifanya Mungu akasema, Kuanzia sasa, vyovyote ambavyo unambania huyu mzaliwa wangu wa kwanza, ni kwamba kitakachotokea au kinachotaka kitokee saizi. Akasema nitaua wazaliwa wa kwanza wote Misri. Kwa nini? Amemchezea mzaliwa wa kwanza ambaye ni Israeli. Kwa hiyo Misri nzima wote wazaliwa wa kwanza walikufa wote. Kila anayeenda kwa mwenzie ni kwamba amefiwa na mzaliwa wa kwanza. Kila anayeenda kwa mwenzie kwamba angalie mazingira yamekaeje, atoe ripoti ya kifo ambacho kimetokea kwake, anakuta amekufa. Hata na ambaye ni mkubwa, ambaye ni mzaliwa wa kwanza, naye ambaye ana watoto walikufa. Kwa nini? Ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walikufa wote, na hapakuishia tu hapo, ilikufa na wanyama. Walikufa wote, wanyama wa kwanza na watu wazaliwa wa kwanza wote walikufa. Kwa nini? Ni Mungu anaonyesha jinsi ambavyo Farao alichokuwa amemweka mtoto wake kwenye kiti cha kifalme, alafu Mungu akaamua kutanguliza wote. Kwa hiyo na mtoto wa Farao ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, ambaye alikaa kwenye kiti, naye alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV lazima uweze kutambua kile ambacho aliye kwako ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Nimesema yeye mzaliwa wa kwanza na vita, nani amumiliki ili aweze kumiliki kizazi chako chote? Ndicho ambacho kinachotokea. Na ndio maana unakuta kuna koo fulani haziwezi kuokoka. Ni kwa nini? Kwa sababu wale watangulizi wao, ambaye yule mtangulizi wake ni kwamba ndiye ambaye alikuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, lakini anamilikiwa na miungu. Kwa hiyo kama anamilikiwa na miungu, ni kwamba ndani yake hawezi kufurukuta. Kwa nini? Kwa sababu ametawaliwa na miungu. Kwa hiyo akitawaliwa na miungu ni kwamba wote wanaofuata lazima wafuate kaka anasema nini, lazima wafuate dada anafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza ni nafasi ambayo ni kubwa, ni nafasi ambayo ni pana. Kwa hiyo kama ni pana, unahitaji kucheki na kuangalia kama mwana wa Mungu, unahitaji kuangalia kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ya mzaliwa wa kwanza ana vita kubwa sana, kwa sababu ya kile alichokibeba. Vita yake kwa sababu ya kile alichokibeba kwa ajili ya wenzie walioko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ucheki hiki kitu na uweze kutafakari na kujua haya mambo. Kisha jua ni kwamba haiwezi kukuletea shida. Kwa hiyo unahitaji kufanya hivyo. Lakini mwingine anasema, mwalimu, kwa hiyo tunafanyeje? Okay, ndo nakuja kwenye pointi yangu. Kati ya kitu ambacho unahitaji kukifanya, mzaliwa wa kwanza, nenda kamtolee sadaka kwenye madhabahu. Weka sadaka yako kwenye madhabahu, kwenye bahasha ama vyovyote ambavyo kwenye maombi, kwenye vikundi vya maombi, lakini pia kwenye madhabahu unakoabudu, nenda ambayo weka ile sadaka iwe ni ukombozi kwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu akikombolewa yule ni kwamba familia nzima ya ukoo wake imekombolewa. Akikombolewa yule ni kwamba familia nzima imekombolewa. Kwa hiyo akikombolewa ni kwamba ninyi mumekuwa salama kwa sababu kakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri namna ambavyo mzaliwa wa kwanza kaharibika? Uwe na uhakika na wanaokuja. Nimesema ni 90% ambao wanafuata vile ambavyo navyosema, lakini 10% wanaweza kunusuru. Sasa 10% ni ndogo, usijaribu kuipigia hesabu kwa sababu ni ndogo. Kwa hiyo asilimia kubwa uwe na uhakika ambaye ameingiwa kwenye habari ya miungu ni kwamba atakaa kwenye miungu na wote watafuata ile miungu ya. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba baraka za watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
0753 697 281, 0753 697 281. Namba nyingine 0799 367 281, 0799 367 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wetu mtakatifu, sante kwa ajili ya ujumbe wako ambao Baba umeachilia kwa siku ya leo. Baba, ninakuinua sana na kukubariki. Sante Jehova kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, mjalie katikati ya kuliishi hili neno ambalo umeliachilia katikati ya madhabahu hii, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Msaidie baba huyu, msaidie familia hii, ili mwaminifu adui alivyoimiliki yule mzaliwa wa kwanza, Baba aweze kuwa huru kuanzia sasa. Natangaza uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mwaminifu, nikiomba sana na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wewe ni Mungu tunayekupenda. Narudisha utukufu na heshima ni kwako uliye mwema. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.